Tumekutana kwa mara nyingine tena katika meza huru na mawazo huru kwa wale wadau wa siasa, lakini pia na wale wadau ambao wamekuwa wakikubali itikadi na kuweza kukubali zile jitihada za viongozi katika maeneo husika. Sasa kinachoendelea, taarifa inayozidi kuendelea na kutapakaa midomoni mwa watu, lakini pia na sehemu tofauti tofauti, kuweza kuhusishwa kwa ugomvi kati ya Tundu Antipas Mughwai Lissu makamu pamoja na mwenyekiti wake mkuu ambaye ni Freeman Aikael Mbowe. Na mpaka sasa hivi tetesi iliyopo, kinachodaiwa ni kuweza kuhusishwa kwa Lissu kuweza kupokea rushwa ndani ya chama. Sasa kama unavyojua tayari imekuwa ni taarifa ambayo imeendelea kuzagaa, lakini pia wananchi wameendelea pia kuitolea ufafanuzi kwa kuweza kuchambua kama ndo itakuwa imeweza kuthibitishwa kwa ukweli huo kwamba Lissu amekuwa akila rushwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Manake hapo sasa kunaanza kupungua kwa asilimia ya yeye kuweza kuonekana ama kuweza kuchaguliwa na kuteuliwa na kabineti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuweza kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Kama ni ndoto na kama ilikuwa ni sehemu ya nyota njema kwake yeye akiamini kwa mwaka 2025 atagombea urais, basi nikufahamishe kwa hiki kinachoendelea kuzungumzwa na kinachoendelea kumsibu kinaendelea kupunguza matumaini, na hata wadau wengi sana wanaona kwamba ndoto inaweza ikafifia, kwa sababu sio kile ambacho watu walikuwa wanakitazamia kwa ukubwa, kwa sababu kama tayari wameshaanza kutumiana wao kwa wao katika chama, maanake sidhani kama kutakuwa na makubaliano baina ya Mbowe pamoja na Lissu katika kuchagua nani atakuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Cha msingi, hii ni meza huru na ni mawazo huru kupitia komenti zako, maoni yako ambayo utaona kabisa yako sahihi kwa muda huu.